Naam, Ukraine imekuwa kwenye vinywa vya mijadala ya siasa za kimataifa kwa siku kadhaa sasa, na hii ni kutokana na hali ambayo inajitokeza katika taifa hilo, ikizingatiwa kwamba mataifa mawili makubwa ya Marekani na Urusi yamekuwa yakijibizana na kuvutana kuhusiana na taifa hilo la Ukraine, na hali ambayo inatengeneza mzozo na jumuiya ya kimataifa imekuwa ikiangalia nchi hiyo. Chanzo cha hayo ni kile kinachodaiwa kwamba Urusi inapanga kuivamia Ukraine, hali ambayo Marekani inasema haitaruhusu itokee. Sasa nini kilichopo nyuma ya pazia kwa mafahari hao wawili kuvutana, na pengine kuna nafasi ya kupatikana kwa suluhu kuondokana na mvutano huu, ambapo imeshuhudiwa Marekani imesogeza wanajeshi wake katika baadhi ya mataifa yaliyopo jirani na Ukraine, lakini Urusi nayo inaonekana kwamba inazidi kupeleka wanajeshi wake karibu na mpaka wa Ukraine, huku Ukraine yenyewe ikisema inahitaji misaada ya kusaidiwa kukabiliana na Urusi, na hata baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani yenyewe imepeleka vifaa vyake vya kijeshi katika taifa hilo. Mimi ni Raymond Nyamwihula ninakukaribisha katika Chekeche, lakini siko peke yangu, ninao wageni wawili. Awali ya yote nimtambulishe Majid Mjengwa ambaye ninaye hapa studio. Karibu sana Majid.
Asante sana Raymond.
Na ninashukuru kwa naye tena.
Nami pia.
Na yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye mchambuzi mwingine wa siasa za kimataifa, huyu ni Abdul Shakur Abud kutoka kule nchini Marekani akiwa mjini Washington. Yeye ni mwandishi mwandamizi wa idhaa ya Sauti ya Amerika VOA. Mr. Abud, tunashukuru sana kwa nasi na karibu sana.
Asante sana kwa kutukaribisha.
Sawa, basi kwa kuwa tumeidokeza swala hili la Ukraine, nianze na Majid. Kulikoni Marekani avutane na Urusi kuhusiana na Ukraine?
Swali zuri na ndio hasa kiini cha mzozo uliopo. Una historia tangu zama zile za vita baridi. Nazungumzia baada ya vita vya pili vya dunia, kukawa na Warsaw Pact, ule muunganiko wa nchi za Ulaya Mashariki wakiongozwa na Urusi, Soviet Union wakati huo. Lakini pia kuna NATO, nayo ni jumuiya ya kiulinzi ya kijeshi. Sasa vita vya baridi viliendelea na inatukumbusha kinachoendelea sasa hivi. Inatukumbusha kwa faida ya watazamaji, inatukumbusha mzozo wa Cuba mwaka 62, ambapo Soviet Union wakati huo waliweka yale maroboti ya kinyuklia katika Cuba na Wamarekani wakaingia. Ilikuwa katika siku 13 mzozo mkubwa ambao ulikuwa unatishia pia kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Natukumbusha kwa sisi Afrika mzozo wa Kongo, nchi jirani DRC Congo, wakati huo mwaka 60, ndio tukaona Soviet Union wakati huo pia ikiingia upande wa wale wanasema wana umajumui, wakati Marekani likisaidia vibaraka. Kwa hiyo yote haya yalikuwa yakitishia amani ya dunia. Lakini kwa Ukraine tunaiona nchi ambayo inagombaniwa kimkakati kwa maana ya kwamba mwaka 1997 ndipo pale ambapo zile nchi za Baltics ikiwemo Ukraine na Lithuania zikaingia kuwa, zilikuwa wanachama wa NATO, sio Ukraine, lakini zile nchi za Ulaya Mashariki zikaingizwa kwa wanachama wa NATO, kitu ambacho kiliwaogopesha Warusi. Sasa wanapoona Ukraine inakuwa sasa mshirika na pengine atakuja kufanywa kuwa mwanachama wa NATO, Urusi inaogopa sana kwa sababu inaona kwamba moja ya masharti yao ni kwamba ile mipaka ya kabla ya 97 irudi pale pale, kitu ambacho hakiwezekani, kwamba zile nchi zilizoingia kuwa wanachama wa NATO ziondolewe kuwa wanachama wa NATO. Wakati huo NATO wanasema nyinyi Warusi hamwezi kutuchagulia sisi marafiki. Wakati huo huo Urusi wao wanaona kwamba ni tishio kwa usalama wa Urusi kama Ukraine inaingia katika NATO. Na utaangalia pia mwaka 2014 ule utawala wa Ukraine uliokuwa ukiungwa mkono na Urusi uliondolewa madarakani, yale maandamano na kadhalika yalipelekea sasa utawala uliopo sasa hivi sio rafiki wa Urusi, na tukaona Crimea ikichukuliwa na Urusi, na hii kupeleka vikosi vya watu karibu 100,000 inatukumbusha pia Raymond ile hali ya kwamba utata wa dilema ya kidiplomasia.
Wao Marekani na washirika wake wanasema kwamba wanakwenda kule kwa sababu Warusi wameongeza vikosi vyao.
Ndio.
Na Warusi nao wanasema tunakwenda kule kwa sababu nyinyi mnaleta vifaa vyenu. Kwa hiyo hiyo ndo diplomatic dilemma iliyopo sasa hivi.
Bwana Abdushakur Aboud, umemsikia katika utangulizi wake Majid. Kuna shida gani kwani Ukraine akisema mimi nasimama kama mimi na ninachagua kwenda upande ninaotaka mpaka ifikie hatua Urusi naye aonekane ana mashaka na maamuzi ya Ukraine?
Kama alivyosema Majid ni kwamba Ukraine itakumbukwa ilikuwa ni sehemu ya Urusi ya zamani. Hivi leo Russia iko peke yake, manake kama alivyosema kuna baadhi ya jamhuri za zamani za Russia zimeingia katika NATO. Sasa ukiangalia Ukraine na Belarus ndio nchi mbili zilizo jirani na Russia. Kwa hivyo Ukraine inafanya kila njia, inataka kujiunga na NATO, inataka kujiunga na Umoja wa Ulaya, na Russia haiwezi kukubali kuona kwamba NATO inakaribia mipaka yake. Kwa hivyo hilo ni swala moja muhimu kabisa. Inajaribu kuzuia kila njia pasiwepo na silaha za NATO kwenye mpaka wake. Hilo ndio sababu kubwa kabisa. Lakini tatizo kubwa ilianza ni pale Russia alipopeleka wanajeshi wake. Inasemekana kuna wanajeshi 100,000 na silaha mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye mpaka. Kwa hivyo nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani na uvamizi wa Crimea, ambapo Russia imeichukua eneo hilo la mashariki ya Ukraine. Alafu tatizo la pili lazima tukumbuke ni kwamba upande wa mashariki wa Ukraine ambayo imegawika, wanaharakati wanataka watenge wao, wanaungwa mkono na Russia. Kwa hivyo wa Russia wanataka kuchukua sehemu ya mashariki ya Ukraine, hiyo ni tatizo kabisa, na Marekani inaona kwamba wakichelewa kama walivyochelewa wakati wa Crimea wanaweza kupokonywa. Na zaidi ya hapo, mfano kama alivyosema wakati wa vita vya baridi na NATO na Warsaw, nchi za mashariki na nchi za magharibi hawataki tena hali hii. Lakini inavyoonekana hali hii imeshindikana kwa sababu Putin anajikuta kwamba nchi nyingi sasa zinajiunga na NATO, zinaweza kujiunga na NATO, kwa hivyo itakuwa na nguvu zaidi na hivyo kuleta uhusiano wa kijeshi na kisiasa, na hivyo itakuwa ni hatari kwa upande wake. Wakiweka silaha zao karibu na Ukraine, wanaweza kushambulia Russia wakati. Nafikiri hilo ni sababu kubwa zaidi. Sababu nyingine vile vile ni sababu za kwamba Russia ndio ina gesi ilikuwa zinapita kutoka Ukraine kuelekea Ujerumani. Kwa hivyo kuna tatizo la kiuchumi kwa upande wa pili.
Katikati ya mashaka kama haya, Abdul Shakur na Majid Mjengwa, kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa. Hebu awali ya yote tusikie kauli hii ya Marekani ambayo ni uamuzi wa Rais Joe Biden, lakini ukiwa unawekwa bayana na msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani John Kirby.
President Biden has
Rais Biden amesema wazi kuwa Marekani itachukua hatua juu ya ongezeko la tishio la usalama huko Ulaya. Tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wa ibara ya 5 ya NATO kuhusu ulinzi wa pamoja, na ni kutokana na utayari huo Marekani imeongeza vikosi vyake kwenye nchi za Romania, Poland na Ujerumani. Ninaomba ieleweke kuwa hatuendi huko kukaa moja kwa moja.
Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani John Kirby akiweka rasmi sasa kile ambacho kimeridhiwa na kuamuliwa na Rais wa Marekani Joe Biden. Abdul Shakur, tunaona kwamba sasa Marekani imeridhia wanajeshi takriban 3,000 ambao ni wa ziada waende katika maeneo hayo. Wamarekani wenyewe wanasema nini juu ya uamuzi huu?
Kwa hakika wakati panatokea hali ya vita na mvutano kama huu, Wamarekani huwa nyuma ya rais wao. Wamarekani hawataki kuona vita vingine vinajitokeza. Na hapa ndani ni kwamba rais akionekana ye ni mbabe, ana nguvu, anaongeza idadi yake ya ubora wake wa kazi. Kwa hivyo Wamarekani kwa upande mmoja hawataki kuona kwamba Marekani inaingia katika vita, lakini wakati ule ule wanajua kwamba Putin ana ugomvi, Putin analeta matatizo katika nchi nyingi. Kwa hivyo hawataki waone kwamba Putin anapata nguvu. Pili, wanaona kwamba katika uchaguzi wa Trump na Hillary utakumbuka, na hata wakati wa Trump na Biden, Ni kwamba Russia aliingilia kati uchaguzi wa Marekani. Kwa hivyo ikiwa Biden amenyamaza, Wamarekani wanasema itakuwa ameonekana kwamba ni mdhaifu. Kwa hivyo ni swala la siasa za ndani. Kwa vile amekubali na anakwenda kupeleka wanajeshi, anaonekana ni amiri jeshi hodari, na kwa vile Russia ni mchokozi, wanamuunga mkono, lakini kwa shingo upande, hawataki vita, wanapendelea juhudi za kidiplomasia, ambapo Biden amefanya juhudi sana. Ameanza kuzungumza na Putin. Tunakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu alikuwa na mazungumzo na Putin, wanajaribu kukutana ana kwa ana, lakini COVID inaleta matatizo. Lakini inavyoonekana Putin naye anatafuta nguvu, na kama tunakumbuka jana alipata nguvu kutoka China alipokwenda kutembelea Xi Jinping katika kufungua ya Olympic. Kwa hivyo wao wawili wameingilia kati, na Marekani imetoa taarifa kwamba China isithubutu kuingilia kati ugomvi huu. Kwa hivyo Wamarekani kwa ujumla wako nyuma ya Biden, lakini hawako tayari kuona vitu vipi vinajitokeza ambapo Marekani.
Naam, tayari tumeona kama picha ambazo zimepita hivi punde Majid, kwamba Wamarekani wamepeleka wanajeshi wake na vifaa ambavyo vinaelekea katika eneo hilo ambalo wamelikusudia ili kuhakikisha kwamba Ukraine iko salama. Na nikinukuu maneno ya Biden, rais wa Marekani, anasema kwamba hata sita kuchukua hatua pale Urusi anapokuwa mbabe kwa washirika wake wa NATO na Ulaya Mashariki. Hawa ni wadau muhimu kiasi gani kwa Marekani mpaka amue kuweka dhamira hii ya kwamba hatakubali?
Ni wadau muhimu kimkakati na kwa kitendo chochote kile cha Urusi kuivamia au kuanzisha vita dhidi ya Ukraine na Marekani ikakaa kimya, itaonyesha udhaifu mkubwa kwa Marekani. Na kama alivyosema Abdul, kwa Marekani rais ambaye anapofanya yale maamuzi ya kibabe anaongeza pia umaarufu. Kuna uchaguzi unakuja Marekani, usije ukasahau. Kwa hiyo tunaweza tukaona historia marais waliofanya vita na wakarudi wakabaki madarakani. Kwa hiyo ni hatari iliyopo. Lakini tukio la jana amegusia Abdul,
Kukutana na rais wa Urusi na wa China.
Xi Jinping. Tunaona kwamba Warusi hawatakuwa peke yao kama vita vitaanza. Tayari tunaona Xi Jinping amemkaribisha Putin na wametoa tamko la pamoja na hawa wanakutana kwenye kile ambacho wanasema One China Policy, sera ya China moja. Warusi wanaiunga mkono kwamba Taiwan ibaki kuwa sehemu ya China. Kwa hiyo pale wanakutana kimaslahi. Lakini pia kwa Ukraine mwaka 2008 Putin aliwahi kumwambia George Bush kwamba Ukraine sio nchi, bado wanaamini wao mpaka leo ni sehemu ya Soviet Union. Tangu mwaka 49 ilibaki Poland upande wa mashariki, lakini Ukraine Poland ilikuwa nchi, lakini Ukraine ilikuwa sehemu ya Soviet Union na ni nchi muhimu sana kwa Urusi, kuzungumzia gesi na mengineyo. Kuna lingine pia Raymond, ni vizuri kwa watazamaji kufahamu huu ushirika au jumuiya za kijeshi za kiulinzi, mmoja wa kiulinzi, China na Urusi wanahofia kuna kitu sasa hivi kinaitwa AUKUS.
Ndio.
Ni Australia, UK na USA. Wameunda tena ushirikiano wa kijeshi ambao sasa unahatarisha maslahi ya hizi nchi
Ndio. Ambao hata Ufaransa aliuchukia muungano huu.
aliuchukia muungano huo. Muungano huo pia unawakaribisha, unawaweka pamoja China, Beijing na Kremlin, kwa maana Beijing China na Kremlin Urusi, Soviet, Russia. Tunaona sasa huu ushirika kwanza huko nyuma Soviet Union na China walikuwa kuna wadui, walikuwa na vita vya mpakani. Lakini katika hizi siasa za dunia hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu. Tunaona sasa miunganiko ambayo hatukuitarajia na inatishia amani ya dunia, kwa sababu China na Urusi wakiwa pamoja wanaweza pia wakatoa upinzani mkubwa kwa taifa kama la Marekani. Na wakati huo huo Ujerumani ndio ambaye ana mashaka makubwa katika kile ambacho pengine Marekani wanaweza kukisababisha. Ujerumani hawako tayari kuona vita vya tatu vya dunia. Wao ni wahanga wa vita vya dunia, na sasa hivi gesi inayotoka Urusi kupitia Ukraine ina umuhimu mkubwa sana kwa Ujerumani. Ujerumani wako tayari kukaa na giza na kupata baridi wakati wanahitaji sana energy au nishati inayotokana na gesi. Kwa hiyo tunaona Ujerumani wana nafasi kubwa pengine ya kuwampatanisha au ya kutafuta namna ya kumaliza jambo hili katika hali ya amani kuliko Marekani inavyotaka, kwa sababu wao watakuwa waathirika wakubwa.
Asante sana Majid Mjengwa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa akizungumza kule Washington, Marekani, na ni mwandishi mwandamizi wa idhaa ya Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde tu, tafadhali usiondoke.
Nikushukuru sana na karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia mzozo ambao unakuwa gumzo kadri siku zinavyozidi kwenda. Huu ni mzozo wa Ukraine ambapo Marekani na Urusi kila mmoja anaonekana kuvutia upande wake na wakionekana kuwa na uhasimu katika kile ambacho kinadaiwa kwamba pengine Urusi ana mpango wa kuivamia Ukraine, ingawa yeye mwenyewe mara kwa mara amekuwa akikanusha kwamba hana mpango huo na kadri ambavyo inatafsiriwa na mataifa mengine. Lakini kilichopo ni kwamba jumuiya ya kimataifa inatamani kuona mzozo huu hauzidi kuwa mkubwa na kuleta hofu duniani. Tuko katika sehemu ya pili na ya mwisho. Wageni wangu katika siku ya leo ni Majid Mjengwa ambaye ninaye hapa studio, lakini pia ninaye Abdul Shakur Abud kutoka kule Washington, Marekani. Katika nafasi hii, hebu muda huu kwanza tumsikilize Rais wa Ukraine katika kile anachokionyesha kwamba yeye hataki kuona wao wanaonewa na Urusi kwa namna yoyote ile.
Для нас дуже важливо, щоб вся ця
Ni muhimu sana kwetu kusaidiwa silaha ili kujilinda. Tunachokifikiria pekee ni amani na kutumia njia za kidiplomasia kurejea kwenye umiliki wa mipaka yetu. Hatuko tayari kuachia hata chembe moja ya ardhi yetu wala mipaka yetu, iwe ni kwa gharama yoyote ile.
ціна цієї справи не була.
Rais wa Ukraine huyu ni Volodymyr Zelensky akizungumzia kile ambacho anakiona kwamba anaonyesha wasiwasi kwamba kuna hila ambayo inafanywa na Urusi. Katika hili Majid, unapomsikia kiongozi wa taifa hili na msimamo unaotoa, licha kwamba Urusi wamekuwa wanasema hawana mpango huo, dunia inapaswa kuwa na hofu.
Dunia inapaswa kuwa na hofu kabisa, kwa sababu tumeona yale masharti waliotoa Urusi ni magumu kutekelezwa, na endapo hayatatekelezwa Warusi wanasubiri mashindano haya ya Olimpiki ya majira baridi yaishe, kwa sababu yanafanyika China. China ni mshirika wao sasa, na wasingependa kuharibu jambo hilo katika wakati huu. Kwa hiyo kuna hofu kama kusipofanyika jitihada za makusudi, bidii katika kupata suluhu ya kidiplomasia, yawezekana kabisa baada ya mashindano haya kukawa na tukio ambalo linaweza likapelekea kuamsha au kuweka moto huo, lakini bado naamini kabisa kutakuwa na jitihada za ziada kuhakikisha jambo hilo halitokei. Na kwa Urusi wanayemtafuta hapa kukaa naye kwenye meza majadiliano ni Marekani, Marekani. Kwa hiyo Ulaya imewekwa katikati, lakini Warusi kwa kuweka vikosi vyao pale wanaitaka Marekani wakae meza moja majadiliano, na ishatokea mwaka hiyo, nimesema mgogoro wa Cuba, walifika mahala wakakaa pamoja ili na Warusi nao wakaweza kuweka terms zao, yani mambo ambayo wanayataka. Kwa mimi nadhani katika hili Ukraine imewekwa katikati na Ulaya inatakiwa sio wale wanaolengwa na Urusi.
Wanayataka
Urusi inalenga kukaa meza moja na Wamarekani ili kupata yale ambayo wanataka, na kubwa kabisa kusiwe na wanachama wapya wa NATO, kwa sababu unazidi kutishia amani ya Urusi na Russia.
na Marekani.
Na pengine wanaamini inawezekana kuna nchi zitaondolewa na kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hili pengine lengo lao wanataka isiongezeke nchi nyingine yoyote ikiwemo Ukraine. Kwamba ukiingiza Ukraine kwenye NATO inaweza kuwa ndio mwanzo wa vita.
Abdul Shakur, nini mtazamo wako katika masharti haya ambayo Urusi anayatoa? Majid anaonyesha wasiwasi kwamba utekelezaji wake unakuwa ni mgumu. Kwako wewe unatazama vipi hili?
Bila shaka tatizo hilo kama Majid alivyozungumza ndilo kubwa kabisa. Russia haitaki kuona Ukraine inaingizwa katika NATO wala Umoja wa Ulaya. Na kama tulivyosema ni masuala mawili ya kijeshi na kiuchumi. Itakumbuka kwamba Ukraine ilikuwa wakati mmoja ndo kitovu cha nuclear cha Russia. Nuclear zilikuwepo Ukraine na Ukraine iliondosha nuclear zake miaka 20 iliyopita. Hivi sasa inajuta kwa sababu ingekuwa ina silaha za Ukraine, silaha za nuclear, Russia isingesubutu kuishambulia Ukraine. Kwa hivyo upande mmoja kuna hilo swala kwamba Marekani inataka kuhakikisha kwamba Ukraine haivamiwi tena kama ilivyovamiwa kule Crimea. Pili ni bila shaka kama alivyosema, ni Russia inataka kuzungumza na Marekani, lakini kutokana na ile hali kwamba kama alivyosema Russia ilipoingilia kati uchaguzi wa Marekani miaka 8 iliyopita, Marekani haitaki tena swala hili. Kwa hivyo ugomvi ulikuwepo, na wakati wa Trump kulikuwa na tatizo kwa sababu Trump alikuwa anamuunga mkono Putin, na inaonekana kwamba Trump alikuwa mdhaifu zaidi, alikuwa anakubaliana na Putin. Kwa hivyo hapakuwa na mazungumzo mazuri kati ya Russia na Marekani. Hivi sasa Biden amerudi, anataka kurudisha uhusiano na nchi nyingine zote duniani kwa sababu iliharibika miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo ni njia mojawapo sasa anatafuta sababu kuwa na nguvu zaidi, kwamba sasa mkitaka niondoke, lakini lazima mkubaliane na A, B, C, D. Utakumbuka kwamba ugomvi ulianza na Russia kwa sababu gesi, mpaka sasa anafanya ile bomba la pili, na vile vile kuna swala la mambo mengine mengi kuja kwamba swala la Afrika vile vile linaingia kati. Tuone kwamba hili ni swala la Ukraine na Russia peke yake. Kuna hili swala la kwamba Russia imeingilia katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi. Kwa hivyo inataka kuonesha kwamba nchi za Magharibi hazina tena nafasi. Kwa hivyo kuna mazungumzo mengi yanabidi kufanyika na Russia inatafuta njia kufika kwenye meza ya mazungumzo, na ndio sababu tunaona mvutano.
Tumezungumzia swala la meza ya mazungumzo. Kabla ya kulienda hili kwa undani wake, tukiwa tunaelekea mwishoni, hebu tumsikilize Rais wa Urusi Vladimir Putin namna ambavyo anatazama mzozo huu, lakini nafasi ya usuluhishi ipo.
Представим себе, что Украина,
Tuseme kwamba Ukraine ni mwanachama wa NATO mwenye silaha za kutosha na za kisasa kama ilivyo kwa Poland na Romania. Nani atamzuia? Na ameanza kuidhibiti Crimea. Hapo hata sijaitaja eneo la Donbas. Huko ni eneo la ndani ya mpaka wa Urusi. Tuseme kwamba Ukraine ni nchi ya NATO na imeanza mazoezi ya kijeshi. Kuna ulazima sisi tupambane na majeshi ya muungano wa NATO. Hivi hilo linafikiriwa? Sidhani. Ninatarajia mwishoni tutapata suluhu, ingawa haitakuwa rahisi.
что мы в конце концов найдем это решение, хотя оно непростое.
Kwenye sentensi yake nichukue maneno ya mwisho anaposema kwamba anaamini mwishoni watapata suluhu ingawa haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu sharti wanalotoa kubwa kabisa ndio hilo ameongea ndugu yangu Abdul, ila kwamba Ukraine isiingie katika kuwa mwanachama wa NATO. Na NATO anasema utuchagulie, huwezi kutuchagulia marafiki lakini tukumbuke kwamba Urusi au Russia ni himaya, ni dola yenye nguvu. Sasa nguvu zake zinatokana pia, bila Ukraine Russia haina tena, hakuna himaya ya Russia yenye nguvu. Na Russia huko nyuma ilikuwa ni himaya yenye nguvu sana. Kwa hiyo wao watafanya kila wanachoweza kuona kwamba Ukraine haiwi sehemu ya muungano wa NATO. Na siku ile ikitokea hiyo hali, ina maana Russia watakuwa wameufiata mkia na kwamba wataendelea kusakamwa na mataifa wamepatikana.
Watakuwa wamepatikana.
Kwa hiyo nafikiri
Abdul Shakur, tunaona mwanzoni Majid alisema kwamba katika swala la dhana ya usuluhishi anaona kama Ujerumani ndio mwenye nafasi kubwa ya kulifanikisha hili, lakini tunatambua kwamba hivi karibuni Rais Erdogan wa Uturuki yeye ameonyesha kwamba yupo tayari kuwa katika sehemu ya upatanishi na kulibeba jukumu hilo. Unaona kwamba yupo katika nafasi nzuri ya kufanikiwa?
Nafikiri Erdogan yuko nafasi nzuri ya kufanikiwa kwa sababu inabidi kuzungumza hapa ni kwamba ugomvi huu wa mashariki mwa Ukraine, Russia kusaidia wanaharakati wanaotaka uhuru wa Ukraine mashariki, imekuwa ikifanyika, mazungumzo yamekuwa ikifanyika Minsk kula Belarus, lakini sasa Belarus imeanza kuwa inaunga mkono zaidi Russia na Ukraine wakaona kwamba hawataki swala hilo, na hivyo Rais Zelensky akamuomba Erdogan awe mpatanishi, kwa sababu Erdogan ana uhusiano mzuri na Ukraine na ana uhusiano mzuri na Russia. Kwa hivyo wanaona kwamba yeye anaweza kuwa mpatanishi mzuri, na itakumbuka kwamba Ukraine, Erdogan ameingilia masuala mengi katika nchi za dunia, tunajua Mashariki ya Kati na Afrika na kadhalika. Kwa hivyo Erdogan ana nafasi nzuri, lakini kwa upande mwingine Erdogan pia ana mvutano na Marekani kwa sehemu fulani, lakini yeye ni mwanachama wa NATO na hivyo anaweza kuwa mpatanishi mzuri kabisa, lakini mpaka hivi sasa bado haijafikiwa makubaliano. Erdogan alikwenda Ukraine wiki hii, amezungumza nao, wametoa taarifa kwamba yuko tayari. Hivi sasa wanasubiri jibu la Russia. Sasa Russia inaangalia huyu Erdogan ni mwanachama wa NATO na NATO ndio inatuchokoza, je, anaweza kuwa mpatanishi? Kwa hivyo ni swala ambalo ni tete, lakini vile vile inaonekana Erdogan huenda akawa mtu ambaye anaweza kuwa mpatanishi zaidi. Ujerumani haiwezi kuwa mpatanishi kwa sababu Mjerumani amekuwa kimya. Ujerumani pia imesema haipeleki wanajeshi wake kufuatana na NATO kule Ukraine kwa sababu Ujerumani ina wasiwasi mkubwa kutokana na swala la gesi. Ujerumani inategemea gesi nyingi sana kutoka Russia. Kwa hivyo ikijiingiza kati itajikuta katika hali nzito. Russia inaweza kufunga mifereji yake na hapo Ujerumani iko katika matatizo. Kwa Hivyo mi nadhani kwamba Uturuki inaweza kuwa na nafasi zaidi, inategemea Erdogan anaweza kucheza mchezo gani hapa sasa, na Russia inaiangalia na maslahi gani inataka kupata haya. Lakini mtu aliyealika Uturuki ni rais wa Ukraine, kutaka kwamba aingilie kati kusaidia mzozo kati ya Ukraine na Russia kwanza. Kwa hivyo Erdogan anaingilia kati kutafunzua matatizo yaliyopo kati ya Ukraine na Russia, na pengine hapo sasa Marekani inaweza ikawa katikati tena.
Naam, Majid, tunaona kwamba hapa njia za kidiplomasia ndizo zinazotafutwa ili kuweka mambo sawa. Jumuiya ya kimataifa inapaswa kufanya nini?
Umeuliza swali zuri kwa sababu Umoja wa Mataifa ulikuwa ni mradi mkubwa wa amani ulioundwa baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Sasa tunaona Guterres hana sauti kubwa katika kinachoendelea, ni kitu ambacho kinatishia pia amani ya dunia, kwa sababu ilipaswa Baraza la Usalama, ilipaswa sauti ya Umoja wa Mataifa iwe yenye nguvu, lakini mpaka sasa hatuoni hicho kikitokea. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa ulipaswa uwe mstari wa mbele kwenye kuitafuta amani katika mgogoro huu ambao tunauona sasa hivi. Lakini kuongezea kile ambacho Abdul Shakur amekiongea, tusisahau Ufaransa. Ufaransa inaweza kuwa na nafasi ya upatanishi kwa sababu ni taifa la Umoja wa Ulaya, lakini tukumbuke, uligusia kidogo, Ufaransa ndio haiko kwenye AUKUS, ilipinga. Kwa hiyo Mrusi anaweza akaona huyu walau tunao tukaongea, kwa sababu wanakutana katika kupinga AUKUS, ile umoja tena wa kiulinzi Australia, UK na Marekani.
Ndio. Na Marekani.
Kwa hiyo tumemwona Macron akienda pale Kremlin kwa maana ya Russia akiongea na Putin mwanzoni kabisa mwa mgogoro huu. Kwa hiyo ni ujasiri, amefika, amejaribu kufanya kile ambacho anaweza. Anayo nafasi Ufaransa ya kushiriki kwenye upatanishi mbali ya Erdogan kama alivyoongea Abdul.
Okay. Muda naona si rafiki. Abdul Shakur, nikushukuru sana kutoka huko Washington, Marekani.
Asante sana, nashukuru kwa kunialika.
Asante sana. Huyo ni Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi mwandamizi wa idhaa ya Sauti ya Amerika VOA ambaye tumezungumza naye katika kipindi hiki, lakini pia Brother Majid, asante sana.
Na kushukuru pia kwa kunikutanisha na ndugu yangu Abdul Shakur.
Abdul Shakur.
Asante sana.
Asante sana Abdul Majid Mjengwa, naye pia ni mchambuzi wa siasa. Wote kwa pamoja wamekuwa wakitupitisha katika baadhi ya maeneo muhimu kuangalia mzozo unaoendelea hivi sasa, vita ya maneno ikiwa imetawala na tunaona kwamba Marekani na Urusi wakiwa wanavutana juu ya nchi ya Ukraine. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena katika Chekeche nyingine ijayo.